Guys, welcome back. Today, William Samoei Ruto stormed Nyeri County.
Walikuwa wanatulaumu ati kuna mtu mwingine alitekwa nyara na serikali. Juzi mmesikia imesemekanaje? Wenye kutekana nyara ni kina nani? Sasa unaona hii, unajua Mungu anaanika maadui wetu tu hivyo hivyo. Peke yao wanakuja wanajitangaza. Watu wanakuja wanajitangaza wenyewe. Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu unaweza kuficha uongo, ufiche uongo, lakini mwisho itajitokeza. Tunaelewana? Si watu wanaongea tu mpaka mumejipimia wenyewe. Ongea, unaongea, unaongea mpaka watu wanagundua, oh, ala, kumbe si vile tulikuwa tunaambiwa. Kumbe ni hivi, maneno ndio hivi. Si nyinyi mnajijazia wenyewe.
And what shocked many, including me, is now the declaration of Nyeri governor. Nyeri governor is clear that he is in UDA and slogan yake ni two term. Just listen to him.
Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Tuendelee, tuchunge serikali ambayo ni ya UDA, serikali ambayo tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
In case you're watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Yes, just listen to William Samoei Ruto briefly.
Na mimi nataka mjue uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila, inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya na inafanywa na kuunganisha taifa lote la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Urafiki inatengenezwa. Mimi mumenipatia kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya urafiki tumejenga, sio kwa sababu ya uadui. Si kulikuwa na uadui mara zingine, lakini tumerekebisha mpaka imekuwa urafiki. Mkanipatia kura zenu, Wakenya wakanichagua, nikawa kiongozi wa taifa hii. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba uongozi katika taifa letu la Kenya, maendeleo katika taifa letu la Kenya haiwezi kutengenezwa kwa fujo, kelele, chuki, ukabila, vita. That cannot make any leadership. It cannot foster any unity and it cannot create any nation. Mnanielewa? Kwa hivyo mimi nataka mjue tunatembea hii safari pamoja. Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu. Mimi sijaharibu kura zenu. Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha.
And guess what we want to discuss in this video? Why is William Samoei Ruto targeting Nyeri County? We all understand that Nyeri County is the home county of Rigathi Gachagua. And as we speak now, the person who is opposing William Samoei Ruto is one man, Rigathi Gachagua. For me, William Ruto has just set a war in Rigathi Gachagua's doorstep that I'm Coming to mountain and I'm coming right at your doorstep. I don't know how Rigathi is going to do. I keenly follow that event and kila mtu alikuwa in yellow. About 2 or 3 days ago, I did a video when William Samoei Ruto was in Nyeri County. And some people were that, sisi as people of the mountain, we are already done with William Samoei Ruto. And let me say that, no, I have different thoughts. Niko na mafikirio tofauti kulingana na labda wenzangu wa kule kwa mlima. They normally say that we are done with William Samoei Ruto. Let him go and ask Uhuru Kenyatta. He brought Raila Amolo Odinga in the mountain na hatukumpigia kura. But the mountain people are forgetting that what made them not to vote for Raila Amolo Odinga is something that called Raila Amolo Odinga phobia. They fear Raila Amolo Odinga. Not because that Uhuru Kenyatta tried and they refused. It was that these people from onset hawajaipigia Raila Amolo Odinga kura. That's why they voted in to William Samoei Ruto. Until there, guys, we only remaining with 1 year with some few months for us to go into general election. And guys, as things is clear, Mountain Kenya will not produce a presidential candidate. And some of the leaders who were aligned to Rigathi Gachagua, they are now jumping ship to support William Samoei Ruto. Ni kitu gani wanajaribu kuficha? It might be these leaders has realized that Rigathi Gachagua cannot make them MP or rather the governor of the mountain, in the mountain, meaning that Rigathi influence is now dropping. That is my thoughts. But where I sit, William Samoei Ruto is on a mission. And guys, Ruto is going to shock almost everybody when he will again restore his support from the mountain. We cannot deny that fact. If not so, William Samoei Ruto is going to garner roughly 2, 3 to 4 million votes in the mountain, so that hizi zingine ajazie kwingine, labda aende kule Nyanza, Coastal Region or Western. Still Mountain is going to vote in for William Samoei Ruto come 2027, and that is a fact. Drop your thought in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love.
That, guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.